Yesu. Sasa ni vizuri usafiri na mimi, kwa sababu ninachofundisha leo, mimi ninafundisha kile Mungu anachoniambia niseme kwa wakati husika na yule aliyetakiwa apokee uponyaji. Kwa hiyo asubuhi ya leo najua utakapofuatana na mimi, kwa maana hiki ninachokifundisha, basi maisha yako pia imekuwa na tofauti kubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Luka, kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa 44. Kitabu cha Luka 8 na 40 mstari wa 44. Kitabu cha Luka 8 48 44, sorry. Biblia inasema kwa mujibu ya hiki ninachokusomea, natamani sote tufike hapo. Asifiwe Yesu mwana wa Mungu. Naomba nianzie 43 ili tupate maana halisi. Akanena na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12, mabano akasema aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga pale penye mabano, asipate kuponywa na mtu yeyote. 4 sasa 44 nilikuwa nasema alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo akasema, mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Mara hiyo alipomwendea Yesu, tena pasipo Yesu kuijua, kunayo mtu ambaye anahitaji nini? Uponyaji. Biblia inasema alizungukwa na umati wa watu wengi, lakini mama huyu hakuongea na mtume, hakuongea na nabii, hakuongea na mchungaji, hakuongea na mwinjilisti, hakuongea na mzee wa kanisa, ila alidhamiria ndani ya moyo wake, leo nataka nimguse nani? Bwana Yesu. Ndio somo letu liko hapa, kiini cha somo, kwamba unapomgusa pindo la Yesu asubuhi ya leo, kila shida ulizokuja nazo mahali hapa inakoma leo.
Amina.
Angalia mama huyu pale penye mabano tumesoma mali zake zote. Huyu mama kwa kuwa kitabu hakitoshi kueleza historia yake au kuandikwa, tungeiandika kitabu chake au waliokuwepo wangeandika historia ya mateso aliyoteseka nayo kwa muda wa miaka kumi na mingapi? 12. Mama huyu amekuwa akitokwa na damu kwa hiyo kipindi chote. Nafikiri namna ambavyo ameonewa, ameteseka, alikuwa ameaibika, alikuwa ana namna, alitamani kufanana na wanawake wengine, alitamani na yeye aishi kama wanadamu wengine, lakini mwaka wa kwanza mateso, wa pili mpaka miaka 12. Kwa hiyo moyo wake alikwenda kila alikoshauriwa. Unajua, wakati wa mateso kunayo watu wanakuja, unapopita kwenye mapito muda mrefu, wengine wanakushauri njia nyingi, wengine atakwambia pita njia hii, mwingine atakwambia pita na ile, nenda na huko. Kwa hutakosa msimamo, kwa kuwa watakuwepo na washauri wengi, alesi muhusika mwenyewe awe anajua analolitenda. Lakini mama huyu aliteseka, na kwa lugha ya Biblia anasema aligharimika kwa maana ya mali alizokuwa nazo, aligawanya ama alitapanya Kwa kwenda kila alikoenda akitafuta kinachoitwa nini? Uponyaji wake. Kwa alienda kwa waganga, alitoa mali zake, alienda kila alikoambiwa kuna huyu yuko hivi, yule mkali yuko vile, kila alikoenda walimnyang'anya alivyokuwa navyo. Mwaka wa kwanza wa mateso mpaka miaka 12, mama huyu yuko katika hali ya kufanyaje? Ya kuteseka. Siku ile aliposikia habari za Yesu wa Nazareti, sema amina. Kama wewe unaposikia asubuhi ya leo kwamba ninapokuja nyumbani kwa Mungu ninajua nina jambo linaitwa teso, shida, hali ambayo imekusibu. Kuna mambo ambayo yamkini hakuna yoyote umemwambia isipokuwa ni wewe na Mungu ndio unafanyaje, mnafahamu lilo nalo. Lakini mama huyu alipojua kuna Yesu anayeondoa mateso juu ya watu wake, akasema safari hii simwendei yeyote, hata mtumishi simwendei, mimi namwendea nani? Mungu mwenyewe, ili maisha yangu yafanyaje? Yabadilishwe. Ndio maana kwa mjibu wa hiki nilichokusomea, kanisa la Bwana, si kama tuko pamoja? Biblia inasema mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12, anasema aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga. Kila mmoja alimdanganya alivyoweza kumdanganya, kila mmoja alimnyang'anya mali zake alivyoweza kumnyang'anya, lakini mwana wa Mungu, mama huyu aliposikia kuna Yesu, yuko mtu ambaye wala hahitaji chochote cha kwako, anahitaji moyo wako uwe naye. Utakapompa moyo wako, hiyo shida uliyokuja nayo mahali hapa, Yesu anafanyaje leo? Anaikomesha. Sema amina. Ule mstari wa 44 ambapo tumeshare wote kwa pamoja kuona namna ambavyo amefight au alitafuta kwa juhudi zote namna ya yeye kuondokana na tatizo. Alikwenda nyuma yake akamgusa pindo wa vazi lake, akaenda tena. Kwa nini? Kwa siri. Yeye amedhamiria kama utakavyodhamiria leo kwamba iwapo nimekuja kwa Mungu, ile shida ya jana sitaikuta tena kesho.
Amina.
Kesho nitakapoenda mahali ambapo umekuwa unaonewa, mahali ambapo umekuwa unateseka, iwapo nitaingia hapa leo, nitagusa pindo la nani? Nitagusa pindo la nani kanisa? La Bwana Yesu. Huyu mama, Biblia inanena hakumuomba ushauri yoyote, hata wale ambao walikuwa karibu na Yesu, wale mitume, hakutaka ushauri kwa yoyote. Kwa nini alikataa? Mama huyu alikuwa na msiba mkubwa kwenye nini? Kwenye moyo wake, na alijua hakuna namna atapona isipokuwa kama Yesu hatapita. Akaenda akamgusa ilo pindo la nini?
La nguo.
Unajua pindo ni hapa, eh?
Ndio.
Akagusa nini?
Pindo la nguo.
Pindo la vazi lake. Alisema nitaenda kwa nyuma. Tena wakati watu wanamsonga, akafata, akaenda kwa siri, yeye akapenya, akapenya mpaka akafanikiwa kulishika nini?
Pindo.
Pindo. Na kuomba asubuhi ya leo ushike pindo la Yesu, mambo yako yakome. Ile mateso uliyokuja nayo yakomeshwe na Yesu asubuhi ya leo. Ile shida uliyokuja nayo mahali hapa ikome kwa jina la Yesu. Ile taabu ambayo imekuonea, nataka nikuambie, hata kama ni msiba ulioko kwenye moyo wako, hata kama ni shida, hata kama ulikuambia utapona, niwapo nitagusa pindo la Yesu, mateso yangu yanaishia hapa. Yule mama hakuhangaika na mtu, alikuwa na moyo wa kumwona Mungu, akadhamiria kama Hivyo nitakavyodhamiria ya kwamba mahali Yesu alipo nami nitagusa pindo lake. Nitakapogusa ile biashara itapona, ile ofisi itapona, ile shamba litapona, ile aibu iliyokuwa juu ya nyumba yangu itaondolewa na pindo la Yesu. Ninakuomba kwa jina la Yesu, gusa pindo la Yesu, gusa pindo la Yesu kwenye nyumba yako, mguse Yesu mahali ulipo, maana mateso yako atayakomesha yote, sio moja. Kanisa, umenielewa? Alipogusa saa ile ile tena kwa nyuma, kwa siri, alipomgusa nini? Pindo la nani? Unajua imani ilisema inakuzalia unachokifanyaje, unachokitaka. Mama huyo hakuwa na discussion na mtu yeyote, hakuwa na compromise mambo. Yeye alidhamiria kwenye akili yake, mimi naenda kwa siri, litakalokuwa na liwe, lakini leo mateso lazima nifanyaje? Yaniachie. Miaka yote nimeteseka, mali zote nimemaliza. Hata angeniambia anipe kiasi fulani ya pesa, hana. Maana maisha yake amerudi kuwa mtu maskini. Tena mtu huyu alikuwa na mali. Mama huyu alikuwa mama mwenye uwezo, alikuwa mtu ambaye Biblia ikiandika mtu mwenye mali, maana yake huyu mtu alikuwa tajiri kweli kweli. Walichukua cream, wale watu waliokuwa na viwango walikuwa wamefanikiwa kwa level fulani, na yeye amekuingia kwenye rekodi au orodha ya watu waliohesabiwa kwenye Biblia kwamba alikuwa na nini? Ana mali. Lakini mali zake zote zilifanyaje? Ziliisha. Kwa sababu ya nini? Ugonjwa. Unajua ndugu yangu mpendwa, nikusihi katika jina la Yesu.
Amina.
Wakati unapotafuta unachokitafuta, dunia inakuwinda, inatafuta kile ulichotafuta kwa jasho, waweze kukuaibisha kwa kukunyang'anya mali zako. Na njia ya kukunyang'anya, watakuletea maradhi, watakuletea udhaifu, watapiga kama ni afya, watakupiga kiroho, maisha yako yanashuka, aidha rohoni yakianza kushuka na ya mwilini yanamalizikia. Kwa unarudi nyuma na kila kitu chako kizuri kitakuwa kimefanyaje? Kimeharibika au kupotea kabisa. Hicho ndicho kilimpata huyu mama. Kwa alikuwa amepoteza matumaini ya kuwa yeye ni mtajiri, alipoteza matumaini ya kuwa na vitu vizuri tena, na pamoja na mali kuisha, ugonjwa ulibaki pale pale. Aliendelea kuteseka, aliendelea kuonewa, aliendelea kuona hali mbaya kuliko hata wakati alipokuwa na pesa. Maana unapokuwa adui amekuharibu, kama ulikuwa unaweza kuishi maisha fulani, anakushusha hapo ulikokuwa juu, anakuleta wapi?
Chini.
Chini. Kama ulikuwa unaweza kula vizuri, adui anakunyang'anya ile nguvu ya kushiriki vizuri, unakuwa mtu wa kawaida, hata kula kwako unakuwa kwa nini? Kwa tabu. Saa ile na ile ambacho kimekusababisha uishi hivyo bado kinakupiga. Kwa hiyo unakuwa mara mbili ya vile ulivyokuwa umeanza kukua. Kanisa, umenielewa? Kuna vitu havijaandikwa hapa sawa sawa, na vingeandikwa visingetosha tukaiweza kusoma vyote, lakini Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufundisha, kutuelimisha namna ambavyo tunamwendeaje Mungu. Maana unapokereka, unapochukia hali ulionayo, kwamba shida hii nilionayo leo na itakuwa nini? Nasema itakuwa nini? Mwisho. Haya mateso ya kukaa hapa haitakuwa ya kwangu tena.
Amina.
Hapa sio mahali pangu pa kudumu, kuna mahali Mungu ameniandalia. Kuna heshima ipo rohoni ambayo Mungu anasubiri macho yako yafanyaje? Yafunguliwe. Utakapoona utapewa sawa sawa na kuona kwako.
Amina.
Mama aliona uponyaji wake, na alipoona wala hakuwa na mjadala na mtu, alienda kwa siri, kwa nyuma akagusa. Biblia inasema saa ile ile alipofanyaje? Alipogusa pindo la vazi la Yesu, damu zilifanyaje?
Ilikata.
Sasa hebu niambie, kulikuwa na connection gani? Maana Yesu hakuwa anajua kwamba huyu mama anahitaji nini?
Msaada.
Uponyaji. Yeye anaendelea, iko busy, anaendelea kuhubiri Injili na anahubiria watu wengine.
Na huyu mama yuko bize nyuma nyuma, anakuja kwa siri, anasema mimi hata asiponiwekea mikono, ilo vazi lake tu linatosha kunifanyaje?
Uniponye.
Kuniponya. Hiyo ni imani. Imani ndiyo inayokupa unachotaka kupata, lakini adui akikupokonya imani, hakuna unachopatiwa. Huyu mama alipogusa, Biblia inasema damu ilifanyaje?
Ilikata.
Ilikata. Jamani, kuna ananielewa?
Amina.
Tunaendelea, nisikilize tafadhali, mteule wa Yesu Kristo. Ah, asifiwe Yesu mwana wa Mungu. Kanisa la Bwana, tuko pamoja hapo eh?
Amina.
E, akagusa, Biblia inanena akagusa pindo la vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulifanyaje? Naomba mateso yako yakomeshwe na Yesu leo.
Amina.
Nasema kila shida uliyoingia nayo hapa Yesu aikomeshe. Ile shida ya kuonewa kwako, hajalishi ni shida ya yeyote ambaye imekuonea, Yesu leo kwa kumgusa atafanyaje?
Atakomesha.
Atakomesha. Aisha amekuonea kazini, leo nagusa pindo la Yesu. Saa hiyo napogusa tayari inakoma saa hiyo hiyo, wala sio kesho, katika jina la Yesu.
Amina.
Sijui kama kunaye mtu ananielewa, mteule wa Bwana.
Amina.
Akanena akasema, akapona saa ile ile, au ile shida ikakoma pale. 45. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Maana tayari kuna connection tayari imetokea. Yesu anauliza nani amenifanyaje?
Aliyenigusa.
Sasa penye msongamano ya watu wengi, unajua ukiuliza nani amenigusa, wale ambao mnagusana nao mnasukumana, unapenya mahali pa kupita, yaani ukiuliza hilo swali wanaweza kakufikiri tofauti, kwa sababu hilo sio swali la kuuliza. Maana yake hakuna namna utatembea usipofanyaje, msipokusana. Maana hapo ndipo kuna umati, kulikuwa na umati wa watu wengi. Sasa aka wameauliza, nasikia kuna mguso wa tofauti. Wewe Petro umenigusa, lakini sijamaanisha ulivyonigusa. Wewe Yohana amenigusa, fulani amenigusa, sijamaanisha hivyo. Hata sasa tunagusana hivi, lakini huo mguso ni wa tofauti na naye fanyaje, ninayesemea, nasikia nguvu za Mungu zinanitoka. Kuna mtu ametaka nini? Uponyaji. Tena ametaka uponyaji hata pasipo kupatana na nani? Na Yesu. Kumbe tunafundishwa saa ile utakapomaanisha kwa Mungu unayemwabudu, ukaenda direct, hata ukalia mahali hapo, Mungu anasikia maombi yako, wala uhitaji hata kuwekewa mikono. Yani ile moyo ambao tayari umesacrifice kwa Mungu wako, Mungu anasema nasikia kuna nguvu zimenitoka. Sasa watu wakiuliza hilo swali, hakuna mwenye majibu kamili ya kumjibu kwamba nguvu unayesema imekutoka imekutokaje, lakini yeye na yule aliyemgusa na aliyotokwa na nguvu ndio anayejuana kimawasiliano ya rohoni kwamba kuna kilichofanyaje, kuna kitu kimetendeka.
Kilichotokea.
Nataka nikuambie kunaye jambo linatokea asubuhi ya leo kwenye maisha yako. Kuna kitu kinaenda kutokea kwenye kazi yako.